Haya sasa, wanafunzi wamegundua kwamba mi sina akili timamu. Huko mtaani nasikiaga watu wanasema eti akili ni nywele, na mimi nywele sina. Sasa umeona, wameshaanza kuleta dharau, wanamdharau muhuni mwalimu.
God have mercy upon us.
Ila we acha tu, acha tu waendelee kuleta dharau, umeona? Ila hata kama hawapo, mi nafundisha kabisa bila wasiwasi wowote. Ila maisha ndo yananichanganya kabisa, hadi nachanganyikiwa. Mwanaume ukiwa na hera unakosa nguvu za kiume. Ukiwa huna hera unapata nguvu za kiume. Umeona? Mwanaume akiwa kitandani na mkewe anatumia sekunde chache tu, yaani hacheleweshi, haina haja ya kutumia muda mrefu, ajichoshe. Nguvu zake anazitumia katika upambanaji wa kutafuta hera. Yaani unahesabu sekunde ngapi tu? Yaani mwanamke hawezi kuacha kulalamika, kwa sababu mwanaume mwenye hera unahesabu 1, 2, 3, 4, hata 5 hazifiki. Ndo anasemaga kimoja chari, sio? Anasema kimoja chari, sekunde 4 tu, hata 5 hazifiki. Umeona?
God have mercy upon us.
Kimoja chari. Mwanamke anaanza kulalamika. Ngoja kwanza, kwani we ni mwanaume gani? Ni bora hata ungekuwa kuku, ni bora hata ungekuwa jogoo ukaliwa mishikaki. Mwanaume haunifikishi. Sekunde 4 tu, kimoja chari umemaliza. Hapa nimeolewa au nimehama kwetu? Kwani hapa kwako mimi nimefuata chakula? Kwetu mimi nilikuwa siri. Mwanaume hovyo, hauna lolote. Wanaume wenzio wanapiga hata dakika 10, 15. We ni sekunde 3 tu, sekunde 4. Ni bora hata ningeolewa na jogoo, maana jogoo mwenyewe anajiweza, sio wewe tu. Jogoo anajitahidi, anafikisha hata sekunde 5.
God have mercy upon us.
Aya sasa, upande wa mwanaume maskini asiyekuwa na hela, ambaye anapambana na hana chochote kabisa, akifika kitandani akiwa na mkewe, cha kwanza yeye hata amalizi, utafikiri ni mkulima wa Kigoma. Hivi wanasemaga cha kwanza, cha kwanza gani hicho cha ajabu? Nasemaga bao la kwanza. Ehe, utaniambia hapo kwenye comment. Cha pili ndo usiseme, ni mchanganyiko wa dakika na sekunde usiokuwa na akili timamu. Umeona? Sasa mwanamke anaanza kulalamika, We mwanaume unanigeuza geuza kama vile umenilisha, unaminchura minchura kiuno kama vile unajua kutafuta. Hizo nguvu unazozitumia ungezitumia katika upambanaji wako wa kutafuta chakula, wala tusingelala njaa.
God have mercy upon us.
Kwanza nimechoka kuishi na mwanaume suruali. Wanaume wenzio wanaamka mapema, wanaenda kupambana ili waweze kualisha wake zao, ila wewe tu kazi yako ni kuminchura minchura kiuno tu, kunigeuza geuza kama vile umenilisha. We mwanaume ni bora hata ungekuwa
God have
wanasemaje? Jamani, nimewakera, naombeni msamahani jamani. Naona na babaya tu hapa, nimekosa hata cha kuongea jamani. Ibilisi alinipanda sasa, ningefanya nini? Yaani nikutana hisia mkononi, halafu kanibaka. Ila fande, sio kwamba nimebaka, mi mwenye nimemubaka.
God have mercy upon us.
Ibilisi gani huyo wa ajabu? Amebakwa na kijana asiyekuwa na akili timamu. Ibilisi kabakwa.
Bobo, wagye fa bi di na.